Zaidi ya habari.
Ni matumaini yangu buheri wa afya mtazamaji wa nPoint, ni kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha The Dialogue. Na leo niko na mtu mkubwa. Mimi binafsi namuita mtu mkubwa kwa sababu ambazo niko nazo nyingi tu, lakini nisiongee sana, niende naye kwa sababu tuko kwenye uchaguzi. Naweza nikasema tuko kwenye midahalo ya wenyekiti vijana ACT Wazalendo. Sasa nimkaribishe aweze kujitambulisha, alafu tutaendelea. Nitakupa sababu za kukwambia kwamba huyu namkubali kwa nini ni mtu mkubwa. Habari?
Salama, naendeleaje?
Naendelea vizuri. Naomba ujitambulishe kwa watazamaji alafu tuende haraka haraka.
Mimi naitwa Abdul Omar Nondo, ni mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo Taifa, lakini pia ni waziri kivuli wa Wizara ya Kazi, Vijana na Ajira ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa sasa hivi nina cheo kingine cha mgombea nafasi ya uwenyekiti.
Na bila shaka wengi watakuwa wanakujua kwa cheo hicho cha mgombea wa nafasi ya wenyekiti, si ndio? Okay, nimekuwa nikifuatilia mdahalo ambao umeanza tangu juzi unaoendelea hapa. Vitu vingi ambavyo vimesemwa na wadau niseme wa ACT Wazalendo. Wana matakwa mengi sana ambao wanatamani yatimizwe katika hiki chama cha ACT Wazalendo ngazi ya vijana. Kwa hili umejipangaje wewe kama mwenyekiti ambaye ulipita katika awamu hii lakini pia sasa hivi bado ni mgombea? Umejipangaje kukamilisha vitu hivi kwa kiasi ambacho wanahitaji?
Asante. Kwanza nashukuru. Waga ni vigumu sana mtu kuhudumia nafasi yake alafu anapokuja kuitetea tena asipofanya vizuri anakuwa kwenye wakati mgumu sana wa kuelezea katika kipindi ambacho aliaminiwa kwa kiongozi alifanya nini. Lakini hilo sio kwetu sisi au mimi. Wakati nilipewa dhamana mwaka 2020 kuwa mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa, sikuacha kufanya kazi, sikulala kufanya kazi, nilifanya kazi. Na kazi hiyo walioko ndani ya chama chetu wanaiona na waliiona, walioko nje ya chama chetu waliiona na wanaiona. Hata wale ambao sio mashabiki sana wa kufuatilia masuala ya kisiasa wanafahamu kazi kubwa ambayo tuliifanya. Kwa hiyo mpaka imefikia wakati maamuzi nafanya kurudi kugombea awamu ya pili na kuwa na majibu kwamba sitetereki kwa sababu nilipewa dhamana na nikafanya. Na ndio maana tumekuwa na ujasiri hata wa kuandika, kwa sababu changamoto kubwa ambayo ipo, watu wengi huwa wanaomba uongozi kwa kusema watafanya nini. Kufanya nini yeyote anaweza akasema. Yaani hata mtoto wa darasa la 7 anaweza akasema nitafanya hiki. Mtoto wa darasa la 6 au wa miaka 7 8 anaweza akasema nitafanya hivi. Kila mtu anajua. Lakini kazi kubwa huwa ni ile ulifanya nini. Sasa mimi nilikuwa ni kiongozi. Sitakuwa nafanya haki kama nitakuja kwa wajumbe nitawaambia nichagueni nitafanya haya. Ila nitakuwa nimetenda haki ili wajumbe wapate taarifa sahihi za kusema huyu tumchague ama tusimchague, kwa kuambia walivyonipa nafasi 2020 24 nimefanya nini na kitu gani nimepanga kukifanya katika miaka hiyo. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumejidhatiti vizuri sana. Au mimi binafsi na timu yangu, secretariat na viongozi wengine tulifanya kazi kubwa sana. Tena katika mazingira magumu sana. Tena katika rasilimali ndogo sana. Lakini hatukuchoka kufanya kazi. Ukiangalia hii ni ripoti ya utekelezaji wa 2020 2024. Ripoti ya utekelezaji. Kwa hiyo kama kuna mjumbe anataka kufahamu tulifanya nini, mjumbe anaweza akaisoma hii ripoti na akaelewa kwamba tulifanya nini. Kama kuna mjumbe pia anaweza tutafanya nini, katika ripoti imeandikwa tutafanya nini. Kwa hiyo sina tatizo kwa sababu niliyoahidi kuyafanya nimeyafanya kikamilifu. Kama ambayo sikuyafanya ni kwa sababu ya muda au kwa sababu ya changamoto ya kirasilimali, ambayo ni changamoto ambayo inakumba chama chetu kwa ujumla, na ni changamoto ambayo by the way tunaitafutia njia namna gani ya kuweza kuitibu ili tuweze kufanya kazi yetu.
So Dakta, tumeona ACT Wazalendo kitu ambacho mmekifanya tangu juzi kwenye mdahalo huu hakijawahi kutokea kabisa Tanzania. Tuna vyama vikuu vitatu ambavyo ni ukizungumza katika vyama vikuu vitatu Tanzania, ACT haikosi.
Ipo CCM, Chadema, ACT. Lakini hili la kuweka mdahalo wa wazi ambao sio wa siri iliyofanywa na ACT Wazalendo ni kitu ambacho kwa mara ya kwanza mimi binafsi, lakini pia hata mtazamaji atakuwa anashuhudia kwamba hiki ni kitu cha kwanza. Mliwaza nini kwamba muweke midahalo ya wazi ambavyo havijawahi kufanywa na vyama vingine? Labda mlikuwa mna matamanio ya kwamba kuna vitu ambavyo mtaweza kuvifikia, na je, mmevifikia au hamjavifikia?
Kwanza sio mara ya kwanza. Chaguzi zote zilizopita chama cha ACT tumekuwa na huo utaratibu, na vyama vingine wasione aibu kuiga, kwa sababu mpiga kura anapaswa apewe fursa ya kufahamu na kupata taarifa nyingi sana, ili taarifa zile zimsaidie kwenda kufanya maamuzi. Kwa mdahalo ni njia kubwa sana ambayo inamsaidia mgombea, inamsaidia mpiga kura kuwafahamu wagombea. Na katika kuwafahamu wagombea, mpiga kura anakuwa na uwezo wa kujua kwamba yupi ni mgombea sahihi, yupi sio mgombea sahihi, na yupi ni mgombea ambaye anapaswa kupigiwa kura. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hii kwanza ni fursa ya kidemokrasia, lakini pili tunawapa fursa wagombea kuweza kujinadi vizuri kwa uzuri mbele ya wajumbe au mbele ya wapiga kura, na tunawapa fursa wapiga kura kuwafahamu kwamba wagombea gani wanapaswa kuchaguliwa wenye uwezo kwa maslahi ya na taasisi. Na hii inapunguza hata vishawishi vya rushwa, kwa sababu usipowapa watu mianya ya kusikiliza sera, tafsiri yake hakutokuwa na kipimo kingine cha kumpima mgombea kwamba ana uwezo ama hana, isipokuwa ni kipimo cha rushwa. Kwa hiyo sisi tumekuwa kiongozi kuna hiyo engo, na si vibaya vyama vingine vikaiga. Yes.
Tukimalizia na swali la mwisho, tumeona ACT Wazalendo ni chama kichanga, lakini kipo mbele, yani kwa maana kipo na vitu vingi ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba ni chama kikubwa, kina miaka 10 mpaka sasa hivi. Ni vitu gani labda ambavyo mmekuwa mkivifanya wewe kama mwenyekiti ambaye umepita ambavyo vinaonyesha ACT kinakuwa kwa kasi zaidi kuliko vyama vingine ambavyo vipo mpaka sasa hivi havijulikani?
Asante. Kwanza sisi ACT Wazalendo ni chama kimeanzishwa mwaka 2014 na ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi sana. Why ni fastest growing political parties in Tanzania. By the way, ndio nasema hata East Africa, kwa sababu gani? Kwa sababu wananchi wana matatizo mengi sana. Na siasa zetu ndani ya nchi tumekuwa tukifanya zile siasa za sio siasa za kugusa issues za watu. Kwa ACT tumekuwa na hiyo taswira tofauti na vyama vingine. Sisi tunaamini kwamba tuna fursa ya kufanya siasa ambazo ni issues based politics. Na tumekuwa tukifanya sana. Tumekuwa tukisemea changamoto za wakulima. So mkulima, by the way, mkulima ukimsemea kesho atakuthamini na wewe kwa kuona kwamba wewe ndio mwokozi ambaye unasemea na kutoa njia mbadala wa utatuzi wa changamoto zake. Sisi tumekuwa mstari wa mbele kusemea vijana kuhusu changamoto ya ajira, changamoto ya mikopo ya elimu ya juu, na tumekuwa sometimes tunapokea matatizo mengi sana kutoka kwa vijana na tunachukua tunafanyia kazi. Kwa hiyo inafanya sisi kuendelea kuaminika zaidi. Lakini kwa muda mfupi sana kimekuwa ni chama ambacho kinajitanabaisha kuheshimu misingi yake ambayo ipo ndani ya katiba, na ni chama ambacho kimekuwa kina mekanizmu nzuri ya kuepukana na migogoro ambayo inatokea ndani ya chama. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zinafanya chama hichi kikue zaidi. Na by the way, huwezi kusema ni kichanga. Tulikuwa tunaitwa wachanga mwaka 2014, 15, na huwezi kuita chama ni kichanga. Ndio chama pekee ambacho kipo Zanzibar na Tanzania bara. Yaani Tanzania hakuna chama cha upinzani ambacho kipo Zanzibar na kipo bara, isipokuwa ACT tu. Sasa huwezi kuita chama ni kichanga. Ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi sana. Na naweza kusema maajabu yanakuja kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwaka 2025, kwa sababu tunapokwenda kwenye ziara huko wananchi wanajitokeza sana kusajiliwa, wanataka kujiunga kwenye chama chetu. Wananchi wanatufuata kupitia social media, nataka nijiunge ACT. Sijui huko mikoani wananchi wanaacha vyama vyao, ambao hawana vyama wanajiunga kwenye vyama vyetu. Hii inaonyesha ni namna gani chama hichi siku baada ya siku kinazidi kuongeza idadi ya wanachama, idadi ya wajumbe, idadi ya watu ambao wanakiunga mkono. Kwa hiyo chama ambacho kinakuwa kasi sana.
Okay, swali la mwisho maana umenipa muda kidogo, lakini nawiwa kuuliza maswali mengi kwa sababu ya vitu ambavyo vinatendeka. Mna slogan yenu ambayo mnasema sote ni washindi, na ninaamini mpaka sasa hivi ninaongea na mshindi. Endapo ukapewa ushindi wa wenyekiti wa vijana, kuna vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya sasa hivi ambavyo ulihisi uongozi uliopita umekwama kwa namna moja au nyingine?
Kwanza huwezi ukafanya vyote. Mimi naamini unapokuja, si tumefanya kazi mwaka 2020, tumeikuta Ngome haina haijulikani. Si nathamini mchango walioanza awali, lakini Ngome haikuwa inasikika kiasi hicho. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tulikuwa tunaifanya ni kazi ya kufanya kuieneza, watu waifahamu Ngome, waijue inafanya kazi gani exactly. Na ni kazi hiyo tumefanya. Leo hii ukiuliza jumuiya gani Tanzania ambayo iko mstari wa mbele kusemea changamoto za vijana, watakwambia ni Ngome ya Vijana, chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kadhaa tulipanga tuyafanye mwaka 2020, lakini hatukuweza kufanya either kulingana na changamoto ya muda, lakini mbili kulingana na changamoto mbili tatu, ambapo tunaamini mfano nikipewa nafasi 2024 29 nitaweza kuyafanya. Mfano swala la kuimarisha vyanzo vya fedha ni jambo ambalo kwa kweli tutapambana nalo sana kuhakikisha kwamba linafanikiwa. Lakini jambo lingine la msingi ni swala la kuimarisha vyuo vikuu. Kulikuwa na changamoto katika miongozo yetu ya Ngome juu ya muundo na miundo namna gani usimamizi wa hivi vyuo Tanzania. Kwa Tanzania ni kubwa sana. Sasa tukawa na mtu mmoja tu ambaye ni katibu idara ya vyuo vikuu, yeye ndio anapewa mandate ya kusimamia vyuo vyote Tanzania. Sasa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Ingawa tulikuwa na matawi katika vyuo vingine na vyuo kadhaa, lakini ilikuwa ni inatuia ngumu sana kupenetrate katika hivyo vyuo. Kwa hiyo tumekuja na njia nzuri sana ya ugatuzi, decentralization. Kwa hiyo tutakuwa na waratibu katika ngazi ya mikoa ambao hawa waratibu ndio watakuwa wanasimamia hivi vyuo katika mikoa yao. Yes, yeah.
Okay, shukran sana Abdul Nondo kwa wasaa wako, nashukuru sana. Kila la heri.
Nashukuru, kazi njema.
Mtazamaji wa nPoint, nilikuwa naye Abdul Nondo ambaye ni mwenyekiti wa vijana aliyepita, lakini pia sasa hivi ana cheo kingine, anafahamika kama mgombea wa nafasi ya mwenyekiti vijana. Mimi ni Rosette Swedi na hii ni The Dialogue. Hadi wakati mwingine.